Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Harmonize na Ostazi Juma na Msoma. Moja ya video ambayo ameposti Ostazi Juma na Msoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuja na kuendelea kuzungumza kuhusiana na Harmonize na kudai ya kwamba msanii pekee ambaye amebaki Tanzania ni Harmonize. Diamond kazi imeshaisha, kubali yaishe jamani. Moja ya posti hiyo ambayo nimeamua ni mimi kusogezee wewe kama mwanafamilia wa Safi Online, ambayo Ostazi Juma amefungua kwa urefu sana kuhusiana na swala hili. Ni posti ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamuziki pekee na msanii pendwa aliyebaki Tanzania ni Harmonize. Diamond kwisha habari yake. Hayo ndio alikuwa ni baadhi ya maneno ambayo Ostazi Juma ameandika baada ya kuposti moja ya video hii hapa.
Taifa limebaki na msanii mmoja pekee Tanzania. Msanii anayefanya vizuri kwa sasa ni Harmonize. Yuko Australia, yuko Australia baada ya kutoka kula good time Marekani na kufanya show kubwa. Wamarekani wamekubali, Wamarekani wamesifia show za Harmonize, wamesema Tanzania hakuna msanii kama Harmonize. Huyu mwingine huyu Dynamo kabaki kuwa cha pombe. Mtu anakunywa pombe kuanzia saa 5 asubuhi, saa 6, saa 7 ashakuwa chakari. Kwa msanii tuliyebaki naye Tanzania ni Harmonize. East Africa na Africa. Sasa hivi Harmonize ndiye anayefahamiana na wasanii wakubwa, wakongwe. Harmonize msanii bora, msanii anayeimba vizuri, msanii anayefanya vizuri, msanii ambaye sasa hivi kwa sasa yuko smart, anajua kuvaa vizuri.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Ustaz kama Ustaz akielezea kuhusiana na show ambazo amezifanya Harmonize Marekani, Australia, moja ya show zinazozungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Huenda ukimya wa Diamond Platnumz ndo maana maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kazi ni kuwasikiliza wadau hawa wanazungumza nini kuhusu mziki wetu wa Tanzania. Hayo ilikuwa ni maneno ya Ostazi Juma. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali baada ya posti hii kupostiwa na Ostazi. Shughulika na familia yako pekee, watoto waende shule vizuri. Lakini huyu akamwambia kweli kabisa, hayo mengine hayakuhusu, mtu jitu zima ovyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umefilisika, umeamua kuwa chawa jamani. Lakini huyu akasema ni kweli, huyu amekuwa chawa, tena chawa ambaye hapati chochote. Lakini huyu akasema kwamba ungekuwa unajua wazee kama wenzako wanakula pension sasa hivi, hawahangaiki na vijana wadogo. Lakini huyu akaja akasema kwamba na hawezi kukubali kuwa ameshaachwa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kumekucha kweli, nimekubali, ukifilisika unaeuka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo kina Barnaba, Jux na wengine sio wasanii. Kwa hiyo kina Barnaba, Jux na wengine sio wasanii. Umeona msanii ni mmoja tu Tanzania nzima ambaye ni Harmonize baada ya Diamond kushuka. Sijajua amewalinganisha kwa upande gani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matumizi mabaya ya umri, yani mpaka umekuwa babu bado Mondi anakuumiza kichwa. Simba ndo bosi wa mtaa, tunakubali hilo. Simba ndio bosi wa mtaa. Haya ni matumizi mabaya ya umri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utauponza utu uzima wako, utu uzima wako huu ni ovyo. Kwani huyu mzee vipi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize, punguza kumfanya chapati huyo mtu mzima jau. Lakini huyu akasema kwamba yani Ukishaishiwa leo kwa hii unaanza kujipendekeza kwa Harmonize, mtu ambaye hata kufahamu. Fanya yako mzee. Lakini huyu hapa akasema kwani Mondi alikufanya nini kaka angu kipenzi? Naona kama unatamani ageuke kabisa. Kaweka emoji za kucheka. Acha wivu utakonda hadi nywele. Lakini huyu hapa akasema kwamba umerudia jamaa tena. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe mbwa huwezi kuongea bila kumtaja Mondi, au unataka nini jamani? Chawa kwenye ubora wake, lakini mnafiki umwehu wewe, huna akili, mtu mzima, kaa ule pensheni. Watu wanasema umri wa Ustaz Juma ni umri wa kukaa ndani na kula maisha, ni umri ambao kiukweli inapaswa atulie ndani, aendelee kula good time, kula maisha na sio kuendelea kuzungumzia watoto wadogo, yani vijana ambao anaweza hata kuwazaa. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika mtu ukifilisika ndo akili inakuwa hivi, basi Mungu nijalie niwe na akili kwenye uzee wangu. Lakini huyu akasema jitu zima ovyo kabisa. Unaambiwa jitu zima ovyo ovyo kabisa. Jitu zima ovyo, yani ni ovyo kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe akili yako unaijua mwenyewe, hakika wewe akili yako unaijua mwenyewe. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.